Hivi Radhia, unataka niongee nini mwanangu? Unielewe kwamba mimi nimezungumza. Nimeshakwambia yule ni ndugu yangu mimi. Wewe yule hakuhusu chochote. Unavyotaka kutoka hapa uende kule, wewe kama nani? Na nilishakukataza sitaki uende. Unataka kujifanya wewe kwamba unaziki sana, si ndio? Unataka kujifanya wewe mloa kula, si ndio? Sasa nimeshakwambia sitaki ukanyage kule. Ila wewe unataka kuleta ubishi, unataka kwenda. Wewe anakuhusu nini yule? Ile familia yangu mimi. Kwa hiyo haikuhusu chochote. Radhia,
Wewe mama.
mimi wewe mwanangu, naomba unisikilize kwa makini hichi nitachokizungumza hapa.
Kipi tena hicho mama? Kumbuka wewe ni mzazi wangu. Kile utakachoniambia mimi nitafuata. Siwezi kukupinga kwa chochote.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo nakukanya. Sitaki nikuone unakwenda kwa mamako mdogo. Kwa sababu kuna mambo fulani anayonifanyia mimi siyapendi. Kwa hiyo sitaki nikusikie unakanyaga kwa mamako mdogo. Yule ndugu yangu mimi, sio ndugu yako wewe.
Mama, yule ni mamangu mdogo kumbuka. Kwani kuna ugomvi gani kati yako wewe na mama mdogo? Mama, kwenye hili mimi siafikiani na wewe kwa lolote lile. Kwa mama mdogo mimi nitaenda tu.
Sasa dharau hicho ninachokizungumza hapa. Bora hata tulivyokutana udugu wangu.
Dada, najua hili. Maana jua limewaka kweli. Dadangu yupo barabarani tu.
Nitoke wapi? Natoka kuhanja huko mwenzio.
Ndio kawaida.
Njaa hii mdogo wangu ndo tunahangaika. Ila kabla ya yote,
Niambie tu dadangu.
yani poliponiona ndugu yangu, leo tangu asubuhi sijatia kitu tumboni. Yaani nimeamka na 500 tu ndo nimempaladhia anunue vitafuno atafune. Yaani mimi mpaka saa hizi ninavyokuambia sijatia kitu tumboni.
Dadangu, kwa hiyo ondoa basi. Imani tumeshaonana, mimi mdogo wako nipo hai wala haina shida.
Na mimi nakutegemea wewe ndugu yangu.
Wala hata usijali dadangu.
Basi kama utakuwa tena chochote kitu hapo, nilikuwa naomba nende nikale.
Kwa wewe tena dadangu, wala haina shida, ondoa wasiwasi. Hapa nitakusaidia kwa leo.
Yaani mdogo wangu, Mungu akujalie.
Ondoa wasiwasi dadangu.
Haya, msalimie Asu.
Aya, haina shida.
Mama, mimi naenda kwa mama mdogo.
Hivi Radhia, unataka niongee nini mwanangu? Unielewe kwamba mimi nimezungumza. Nimeshakwambia yule ni ndugu yangu mimi. Wewe yule hakuhusu chochote. Unavyotaka kutoka hapa uende kule, wewe kama nani? Na nilishakukataza sitaki uende. Unataka kujifanya wewe kwamba unaziki sana, si ndio? Unataka kujifanya wewe mloa kula, si ndio? Sasa nimeshakwambia sitaki ukanyage kule. Ila wewe unataka kuleta ubishi, unataka kwenda. Wewe anakuhusu nini yule? Ile familia yangu mimi. Kwa hiyo haikuhusu chochote. Sijui umenielewa kipengele hicho. Sasa nyanyua hizo ngwala zako.
Mimi naenda.
Hili toto jamani, toto bishi hili. Wewe Radhia wewe. Njoo basi uchukue na mingo yako basi yote ubebe uondoke nayo.
Toto linaongelewa na kwa kama shetani vile. Unafuata nini? Kila siku tunaonekana sisi kama tunaziki, tunaonekana kama tunajipendekeza. Mungu kashatuumba maisha yetu yako hivi, basi acha hivi hivi.
Mama, mimi nataka niende kwa mama mkubwa.
Umemkumbuka leo?
Nimemkumbuka tena nilivyomisi mama yangu.
Haya, haina shida. Uenda kumsalimia.
Dankadeke.
Haya basi poa, haina shida.
Haya.
Haya.
Sawa, haina shida mama.
Sio umeniaga hapa, unaenda kule kumbe unapita kwingine mwanangu. Mimi sipendi. Sitaki wajukuu wasiokuwa na baba hapa. Kama unaenda nenda vizuri. Nenda kamsalimie. Mpe salamu zangu sana. Udugu kutembeleana.
Sawa mama. Na kuahidi nitawahi kurudi. Haya, sitoka kurudi eh. Haya mama. Lazia. Ulikuwa unaenda wapi huku?
Nilikuwa naenda kwa mama mdogo kwanza, yupo?
Na mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huku kwa mama mkubwa. Kama bahati. Kwa hiyo hapa sasa tunaenda kwa mama mkubwa au tunarudi huku nyumbani?
Twende kwa mama mdogo.
Twende huko eh. Basi sawa, twende.
Karibuni.
Shikamoo mdogo.
Marahaba za leo.
Nzuri.
Za huko.
Nzuri.
Umeacha wajambo.
Hawajambo kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu dada naye.
Ana usemi sijui nyie hapa.
Eti karibu tupo.
Asante.
Naona umewahi mwenyewe.
Yaani sijafika hata hapa, nimeishi hapo, nimekutana naye.
Kama bahati. Ni vizuri. Karibu tupo.
Asante.
Ila mbona kama haupo sawa?
Amna mdogo, niko sawa.
Amna, sija kuzoea hivyo. Shazoea tabasamu na changamka. Simeshafika kwa mama yako mdogo.
Amna, mimi niko sawa mdogo.
Amna, niambie tu kama kuna tatizo.
Amna mdogo.
Yaani kama sio kwao, Lazia.
Na mimi ndo nashangaa.
Changamka bwana na wewe.
Eti jamani, hebu changamka bwana, au umemkwaza huko njiani?
Aka tumetoka huko, tuna furaha. Kaza nilivyomwona nimefurahi mama wewe. Wewe acha tu ujue.
Eti changamka bwana, ushafika kwa mama yako mdogo. Mimi sipendi ukae kinyonge.
Asante mdogo.
Leo umetukumbuka.
Toka jana nikasema kesho asubuhi nitaenda. Nikiamka tu nitaenda.
Ndio vizuri. Haya, mimi nimo ndani, kuna kitu nataka nifanye. Naona mnajisuka wenyewe.
Mama.
Ndio.
Ni vizuri. Sasa mimi nawaacha kidogo. Ila humo ndani nimeacha hela. Mtachukua, mtapika mle, ila mie msinihesabu. Maana si unajua mguu wa kutoka.
Basi safari hapa.
Kawaida.
Za wapi mwenzetu?
Mwana kwa wote tu hapa, tupo nyumbani, wote tupo tu hapa hapa.
Haya.
Ila sasa hapo mnavyojisuka hivyo. Sasa somo mnajisuka kumbe vya mtoko. Ni wakute hampo. Lazia.
Be mdogo.
Kumbuka jikoni mwanangu. Huyo mwenzako hapo unavyomuona atakuwa anakusuka taratibu, usije ukashinda na njaa.
Haya mama mdogo.
Kwa hiyo mama unavyoongea hivyo, kwa hiyo mimi naonekana mvivu.
Wewe tena ninavyokujua mimi.
Kwa hiyo mimi ndugu yangu nikae hapa nimwache na njaa asili.
Ndio maana namsisitiza mwenzangu, akiona mwenzangu wewe umekaa tu umejitenga tu kama kifurushi. Anainuka mwenyewe mwenyewe, anapika, mnakula.
Sawa, tunafanya haraka hapa, nitamsuka anapendeza na kula anakula.
Haya baadaye wanangu.
Haya mama.
Haya, safari njema.
Safari njema eh.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, vipi hali?
Ah, mamako jambo.
Ah, ye mzima. Lakini mama mdogo, mi kulikuwa kuna jambo nataka nikuulize. Kwani wewe na mama mdogo kule mna ugomvi gani?
Mbona hilo swali unaloniuliza huwa natafakari kila kukicha, kwa sababu wewe sio mtu wa kwanza kuniuliza swali hilo. Mmesikia nini kwani?
Unajua mnaweza mkatuficha sisi katika mioyo yenu, lakini tukiwatazama tunaona kabisa kuna kitu kinaendelea, na ndio maana tunafikia stage ya kuuliza hivi, hususan mimi.
Hamna chochote kinachoendelea. Yaani mimi sijawahi kugombana na mamako mdogo hata siku hii moja, hata kujibizana kauli chafu. Lakini nashangaa tu kila siku nasikia tu huyu kaongea hili, huyu kaongea hili, afu maswali yenyewe ndo hayo hayo ya kuniuliza kwamba mimi nimegombana na ndugu yangu. Mimi mdogo wangu nagombana naye nini?
Sawa mama, lakini msitufiche, sio vizuri.
Hamna hata tunachogombana. Kwa sababu kama swala la maisha, kila mtu anaishi na maisha yake. Basi hilo ondoa shaka mwanangu. Yaani kama kukiwa na tatizo au kama mimi nikiwa na ugomvi, yani ataanza kujua mama yako.
Haina shida mama.
Kwa hilo mwanangu ondoa shaka. Yaani akilisikia mama yako akija akiniuliza, nitajua kweli mimi na ndugu yangu tuna ugomvi. Lakini kwa sasa sina jibu la kukupa mwanangu.
Haya, asante.
Haya, msalimie mama yako ukirudi nyumbani.
Na nitamsalimia.
Haya.
Asante mama.
Dada.
Mdogo wangu tunabata kukutana.
Jamani, yani kama Mungu alishatupangia.
Haya, za nyumbani.
Shikamoo.
Marahaba, umependeza mdogo wangu.
Asante.
Cheki ulivyopendeza mdogo wangu.
Nashukuru.
Yaani lolemba leo. Yaani kama mama fulani hivi mbunge wa viti maalum.
Ah, nashukuru.
Acha kabisa. Na hiyo pochi ninavyoitamani.
Kawaida tu.
Shingapi hiyo nayo?
Na wewe dada hadi bei.
Nataka nijue, pengine na mimi nitadunduliza nikavunje kibubu changu na mimi nipate. Haya mdogo wangu, tuachane na hizo tamaa za utu uzima saa hizi. Maana kila kitu nikikuona nacho wewe mimi natamani. Kila kitu mimi natamani. Haya ndo makosa yetu sisi wenyewe wa mama nyumbani. Tunakaa kusubiria, tumekaa nyumbani kama golikipa, basi tutaendelea kufunga nywele hizi twende kilioni mbili kama mwali wa Kizaramo au mwali wa Kiluguru, nataka nipelekwe Mkoleni. Ningekuwa ninajihangaisha kama wewe na mimi nina hasa kutafuta maisha, ai, ningeng'aaje? Uzee wote usingeonekana mdogo wangu.
Nimetoka nyumbani pesa zangu kwenye mihangaiko kutafuta vya jioni. Ila nyumbani nimemwacha
Lazia tena bado uko naye nyumbani kwako?
Nimemwachia kwa Lazia na mwenzie wapike wale.
Ama kweli la kuvunda halina ubani.
Kwa nini dada?
Yaani maneno yote yale nilokuambia jinsi dada yako anavyokufanyia utundu wewe ili uharibikiwe, bado tena unamchukua tena ule mtoto umweke tena nyumbani.
Dada si mtoto.
Mdogo wangu nisikilize, mimi nakuonea huruma unavyohangaika kama hivi ninakijua. Bora si safari zetu hizi hazina maana. Hapa mimi ninazurura zurura tu, nipo nipo ninazurura basi. Maana hata kama mzee wanasemaga mguu wa kutoka mtume kauombea, ndo ninajiinua nyumbani hivyo ninazunguka jua kali, sina hata ninachokifanya. Lakini wewe unatoka unahangaika unatafuta riziki. Leo hii maneno yote ubaya wote anaokufanyia dada yako nimekwambia, lakini bado umemng'ang'ania Lazia nyumbani kwako.
Hamna dada, siafi kwa maneno hayo.
Ai. Sio bure. We kuna kitu Lazia akapewa na mama yake kakuwekea kwenye chakula, na ndio maana unashindwa hata akija kumfukuza unashindwa. Na hapo alipo hapo yule anatumwa uje na mamake. Anatumwa na mama yake, ana vitu anapewa yule. Na hivyo si umemwachia jiko, umemwambia, umeniambia kwamba umemwachia Lazia ndo akae jikoni asimamie, yuko na asu wapike chakula. Mwenzako anachukua vile vinyunyu vile anavitia kwenye chakula. Basi hata ukisikia nini unaona kasukari.
Hamna dada, siafiki kabisa kwa Lazia dadangu apewe, yani dadangu ampe Lazia dawa aje niwekee mimi. Hamna, siafiki kabisa.
Sasa wewe kuwa mbishi hivyo hivyo.
Yaani kwa dada yangu yule mimi hawezi. Alafu kwani kile tukikutana ananiambia habari za kuhusu dadangu kwa mambo mabaya mabaya tu.
Si kwa sababu kuna ubaya anakufanyia, nami sitaki mdogo wangu wewe uzulike, na ndio maana mimi nasema kuna ubaya anakufanyia.
Dada yangu kwa hilo, yani siwezi kuamini. Yule ni dada yangu kama dada yangu na atabaki kuwa dada yangu. Tulizaliwa tumbo moja, ni dada yangu tu, awe na mdhaifu, awe amekamilika, ni dada yangu tu kwa kweli. Utanisamehe kwa hilo.
Na siku nyingine ananiambia mimi nimpeleke kwa waganga. Mimi namwambia gaka, mimi sitaki mie kushiriki mambo ya nani ya ushiriki, unije nikuzuru wewe mdogo wangu. Namwambia gaka, ukitaka kufanya fanya mwenyewe. Mimi sitaki. Mimi ninalia na Mungu. Iko siku Mungu riziki atanipa. Acha mdogo wetu apate atusaidie. Unafikiri mimi nina chuki na wewe? Moyo wangu safi, umetakata mweupe.
Basi sasa mimi nachoona tufanye kitu kimoja. Tukutane mimi, wewe na yeye. Tujue huo ubaya, kwa nini anifanyia huo ubaya, nakosa gani naye.
Yaani tutishe kikao tukae mimi na tuna ugomvi kwanza mpaka tukae kikao.
Tufanye kikao ili tujue kwa nini aniende kwa wataalamu mpaka kushirikishe na wewe, ili ndio tujue.
Haina haja kumwita. Haya mambo vikao vya ndugu havitakiwi kwenye familia. Vikao sijui vinini havina maana yote, havina faida yote. Kwa mzozo sio hitajika. Cha msingi wewe fuatilia haya ninayokuambia.
Mama, mimi nimechoka.
Tusikae kikao huyo, wala mimi sihitaji kabisa kumwita eti tukae kikao tukutane naye. Tunaongea nini? Cha msingi wewe fuatilia ninayokuambia mimi, haya yangu mimi haya ndio ya msingi yenye maana. Achana na kakae kwa mama yake. Na wewe fanya yako, utakuja kupata tatizo kubwa. Sasa kama bado unaendelea kugangania, litakalo kukuta kubwa, shauri yako.
Dada yangu kwa hapo hapana. Kama kimeshindikana basi. Yule ni dada yangu, ataendelea kuwa dada yangu. Anifanyie ubaya sawa, asinifanyie sawa. Si vikao vimegoma kufukuekeka. Basi.
Mama, kwema?
Be mwanangu. Salama za huko utokako.
Ah, salama tu huko unakotoka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi tena, mbona njiani na mamikoba?
Sio mihangaiko yangu.
Ni kweli bora bwana tumekutana, kwa sababu kuna jambo ambalo mimi silielewi kabisa baina yako wewe na mamdogo Mama Razia.
Mbona hamna tatizo lolote?
Yaani jinsi mnavyoishi sioni kabisa kama mnaishi kiubinadamu. Yaani kama vile kuna jambo ambalo liko katika mioyo yenu linatukuta hivi. Eh?
Hamna, au wewe umesikia nini labda?
Lakini kumbuka mamdogo, sisi ni waneno. Sawa? Kwa mnapokuwa mnatuficha jambo, alafu mwisho wa siku linakuja linatokea jambo baya, linakuwa sio vizuri.
Mwanangu, hata ondoa wasiwasi, hakuna kitu chochote. Maana hata Razia huyo tunamzungumzia saa hizi yuko nyumbani.
Basi kama mko vizuri sawa, lakini mimi nimeona kabisa na mpaka nimekufikia wewe, hata mamdogo Mama Razia nimekutana naye nikamuuliza, na yeye anasema hivyo kama unavyosema wewe.
Sikiza mwanangu, yaani usisikize sana, yaani usipende kusikiliza maneno ya mtaani. Mimi na dada yangu lazima tuzungumziwe, kwa sababu mimi nikijiangalia ni msaada mkubwa sana kwake. Kwa lazima mambo yaundwe undwe. Kwa hilo ni mtoto wa kiume, ondoa wasiwasi kabisa, tuna tatizo.
Amna, sio kwamba eti nimesikia. Mtu unaweza usisikie, lakini jambo linaloendelea, taswira ya mtu unakuwa unaona jinsi wanavyoishi, maneno yanasikika. Eh?
Yaani hatuna shida kabisa.
Basi sawa mama, hilo halina shida. Mimi nilikuwa naenda hivi.
Haya, nashukuru. Na wewe mguu tena wapi?
Nilikuwa naenda tu mtaani tu hapo kushangaa shangaa, kukaa nyumbani panachosha.
Hamna, unatakiwa tu uwe makini. Unajua makundi tena.
Mamdogo hamna.
Mabala mabala.
Mamdogo hamna. Si unanijua jinsi mimi nilivyo. Nyumbani, mtaani nikienda nikiona hapaeleweki narudi zangu nalala.
Au ndo wakamwana tena. Washaanza kupatikana huko.
Umeanza na wewe mamdogo, hamna bwana.
Nikiwaambia mapema.
Basi sawa mamdogo, mimi ngoja niende.
Haya, msalimie.
Haya, asante.
Ukirudi msalimie mama.
Haya, asante.
Haya.
Wangu unang'aa.
Dada huyo. Asante.
Na nguo yako hii jamani. Nywele.
Dada wewe.
Yaani umependeza sana mwenzangu, si unatumia nini? Yaani mimi kila siku mibutu hii, vijola ndo hivi hivi, sisi na videla mtaani, videla fi.
Asante. Jamani, si watu wazima dada zangu.
Haya, sijui mwenzetu unaingiliaga wapi mpaka mambo yanakuwa mazuri kiasi hicho. Hebu tupe siri kwanza.
Amna mamangu, mishemishe tu za hapa mjini.
Ndio tuambie na ipi hiyo, na mimi uniambie mdogo wangu huko.
Mihangaiko tu midogo midogo. Amna, humo tunapita huko kushoto kulia. Mwenyezi Mungu riziki.
Yaani nipite kushoto, kulia, Mungu ananipa riziki.
Na kulia.
Ungejua jinsi ninavyosaga na lumba au mguu. Viatu vinaisha, visigino vinakatika, ninatembea kushoto kulia. Sasa mimi mzo pande zote, kulia, nyuma, mbele, kote mimi hapa.
Amna. Mbona kawaida tu.
Sasa mbona mimi sipati hela hapa nilipo unavyoniona hapa sijatia kitu, nimekoroga viuji uji tu, nimepika pale, nimemwekea kaka. Mimi nafanya kuzunguka sijapata hata 100. Naona ng'aa mpaka kiatu.
Asante.
Haya mdogo wangu niambie. Unaenda wapi saa hizi jua kali?
Hapa saa hizi kuna mtu kanipigia simu niende hapo mara moja. Kuna hela nilikuwa nimeongea naye kwenye simu nikachukue.
Wacha we. Shingapi?
Ah. Dada siri yangu.
Niambie bwana mdogo wangu, na mimi angalau hata unipe 200, unaenda kuchukua hela.
Amna, hiyo siri yangu mwenyewe.
Ka. Taishia kulamba mate tu. Hela unazo wewe kwenye mapochi humo yamejaa.
Amna.
Basi hizi taarifa unazonipa hapa hizi. Unaenda kuchukua hela huko kwa mtu. Nikikutana na mdogo wangu tu Mama Razia. Nikishamueleza kiniuliza tu vipi, nimekutana na mdogo wangu huko Mama Asu, anaenda kuchukua hela zake sehemu. Mama, yani ninavyomjua yule leo itakavyomchukucha.
Roho itakavyomninginia, nafsi itakavyompapalika kama kuku aliyemaliziwa kuchinjwa yule anaachwa anafanya kwa hela za mwenzie, ana roho ya hivi. Muangalie kwa jicho la tatu, Mama Lazia si mtu mwema kwako. Ni dada yako, mmezaliwa tumbo moja, lakini si mtu mzuri, apende maendeleo yako. Tena ya mambo ya pesa pesa haya, usije siku nyingine ukasubutu kumwambia. Ukimwambia tu dada, mimi ninaenda kuchukua hela sehemu fulani, atakubania, atakufinyia nyui kama ndio uko kwenye tima ile. Si unajua ile kubania na vipunje ile, pia utakuta mtu unajipalia tu pa pa. Kama mzee kashakubania vipunje, na wewe atakubania riziki, utakuwa huipati mdogo wangu. Ana roho ya kwa nini yule? Ana roho ya kasopata yule. Achana naye kabisa. Usimshirikishe jambo lako lolote lile lenye mafanikio. Si umenielewa?
Yaani kwa maneno unaniambia hata siamini.
Ndo nakwambia sasa, amini. Umwangalie, ndo nakupa angalizo mdogo wangu, muangalie sana, muangalie kwa macho matatu. Haya mawili ya kawaida, la tatu lingine la ziada. Yeye ambalo yeye hajui kama wewe unamwangaliaje. Umwangalie sana yule mbaya.
Naweza nikaamini, maana dada yangu naye yeye ninavyomuona.
Umeona?
Naweza nikaamini, ila sina uhakika.
Umeona sasa umerudi pale pale.
Acha nianze kuchunguza taratibu.
Mimi ndo mtu mzima. Mimi ndo dada yenu, hata kama sijazaliwa tumbo moja na nyinyi, mimi ndo dada yenu mkubwa. Najua huyu ana tabia gani, huyu ana tabia gani. Yule mdogo wangu yule ana roho ya hivi.
Haya dada, acha niendelee tu kuamini hivyo, nitapeleleza.
Haya mdogo wangu, ngoja na mimi niende na mibutu yangu hii mama.
Haya, haina shida. Hamna shida dada.
Kama fungu ya samaki ya migebuka.
Mama, mimi toka ulivyoniambia kuhusu masuala mdogo, mimi mpaka leo hata sijakuelewa. Kwani wewe na mama mdogo mna ugomvi gani?
Kaonda kujua ugomvi.
Ndiyo.
Wewe ulishasikia hata siku moja mimi na mamako mdogo tumegombana?
Mimi sijawahi kusikia, lakini mama, vitendo vyako vinaonyesha dhahiri kwamba wewe na mama mdogo mna ugomvi. Kwa sababu kuna siku uliniita pale ukanikanya kuhusu kwenda kwa mama mdogo, ukaniambia nisikanyage, na siku nikikanyaga nitakujua wewe ni nani. Kwa nini unaweza kwenda kwa mama mdogo?
Basi nisikilize. Mamako mdogo sina ugomvi naye na wala sijawahi kugombana naye. Ila zile sifa zake zile ndo anachoniuzi mimi. Zile sifa ndo ananidharau, anataka kujifanya yeye ndo mkubwa, anataka kujifanya ni mheshimu kwa sababu ya vile vimali vyake. Na kile kibanda chake alichojenga kile, basi ndo anajiona kafika. Ananiona mimi kama vile mwandazimu au chizi, au kama vile yeye ndo awe mkubwa, mimi niwe mdogo kwake, kwa sababu ana visenti vyake anavyovichezea. Sasa kitu hicho mimi anachokifanya sikipendi, na ndo maana namchukia. Na kuna mambo mengine ambayo anayoyafanya ndo kabisa, yani sitaongea naye yule mpaka nakufa.
Mama, sio kweli mama, lakini ukumbuke huyo mama mdogo, sisi ndo nguzo yetu kubwa hapa, ndio anafanya tunakula tunalala vizuri, ukumbuke hilo. Alafu kitu kingine mama, ugomvi wenu wewe na mama mdogo sisi hautuhusu, msitujumuishe na sisi
Hebu nisikilize, sitaki uniumize kichwa. Alafu sipendi mimi ninapokaa na wewe unaenda kuniongelea mambo ya kipumbavu. Yule ndugu yangu mimi, mambo haya wewe hayakuhusu. Kuwa na wewe afu utakuja na Mungu alivyokulani sasa umezaliwa peke yako. Pumbavu.
mama.
Mama, kani wewe na mama mkubwa mmezaliwa baba mmoja mama mmoja kweli?
Ndio tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, akitoka yeye ndio. Kwani kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo. Maana naona siwaelewelewi kati ya wewe na mama mkubwa.
Au ya kawaida tu, achana nayo. Au ya kiutu uzima, ukija kukua tutakuelewesha.
Aya, mimi nataka kuiona hiyo siku ambayo nitaokuwa hiyo uje kunambia.
Yaani wala hata haina shida binti yangu. Au kuna lingine?
Ah, Amna mama.
Haya.
Odi mjomba.
Karibuni.
Asante. Unasinzia?
Nasinzia, nimechoka mama. Kachukua kigoda kule kae. Wajukuu zangu hawajambo?
Hawajambo. Nilikuwa napita hapa, nilikuwa naenda kule kwenye vikoba kule. Nikasema ngoja nipite hapa nikusalimie mara moja.
Si tupo. Karibu sana.
Vipi wadogo zangu wanakujaga hapa kukuona?
Siku moja moja anakujaga hapa.
Mjomba mwenzangu mimi nitachoka. Wadogo zangu wale si wa kuinuka kutembelea mtu. Si mama Lazia, sio mama Asu. Yaani kila siku mimi ndio kiguu na njia kwenda kuwaona wao majumbani mwao. Lakini mimi ni umwe, nisiumwe, aka haje mtu nyumbani kwangu mimi kunisalimia. Si kwa sababu anaona dada yao maskini, labda wanajua wakija hapa hata kuwakorogea uji nitashindwa wanywe. Hawaji kabisa yani nyumbani kwangu mjomba, hivi ninavyokuambia. Yani mwisho wa siku mimi sasa ninachoka. Wao kila siku niendege majumbani kwao kila siku. Nikikaa siku 3, 4, 5 nakuwa na hamu na wadogo zangu, natoka nyumbani naenda nawatembelea, lakini wao kimya, ukikaa na wao wamekaa. Mwisho wa siku mjomba, mimi nitachoka na mimi nakaa nyumbani kwangu kimya.
Sasa na mimi nasema usichoke, sababu wewe ni mkubwa. Usipate nyendo wanazokwenda nazo wao na wewe ukazipata hizo, mtakuwa mtaparaganyika.
Mjomba mwenye simu kubwa, mbona unakuja nyumbani kwangu pale? Unakuja kunisalimia. Unakaa na mjukuu wako pale, maneno mnakaa mnaongea. Wewe si mkubwa, lakini mbona unakuja kwangu umejishusha, unakuja kwangu. Wao kwa nini wasijishushe na wao wakaja kuniona dadao?
Kinachotakiwa wewe kwa kuwa ni mkubwa, vumilia.
Yaani mjomba, mimi naona kwa sababu mimi nimezaliwa peke yangu, wenzangu wananitenga, ndo ninavyowaza. Lakini bado sio kwamba ndo ninasusa hivyo, naenda hivyo hivyo, ila mwisho wa siku itafikia kipindi na mimi nitafanyaje?
Na wewe kama mkubwa unatakiwa wa kuwarekebisha wale. Unawaambia jamani, 1 2 3 4 5 6. Sawa? Nyinyi ndio mmebaki, sisi ndio tunaondoka tu. Sawa?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Haya. Haya.
Sasa mimi sikai mjomba wangu, maana nimesema njia ndo hii hii. Hivyo nipite hapa bila kumsalimia mjomba hapa itakuwa sio vizuri. Kwa naelekea vikoba.
Umefanya vyema sana.
Kwa heri mjomba, ngoja kwanza nirejeshe.
Haya mjomba, nashukuru sana. Kwa hiyo jitahidi kwa hilo. Usiwaachie achie.
Mwanangu, nilikwambia huko unakozurura zurura huko. Ukirudi lete karata. Angalau hata tukikaa hapa nyumbani kama hivi tulivyokaa hapa, tungekuwa tunacheza tuta ta ta. Lakini tunaangaliana tu. Ai.
Ni kweli, unajua nilipokuwa napita huku nilikumbuka kabisa ninunue. Ila sema nikasahau. Pita kwenye ile duka la pale kwa wachu.
Kimekushindani?
Nilisahau.
Ai. Alafu mwanangu, hivi huko unakozurura zurura huko unakotembea hivyo uone wavulana wenzio
Vijana wenzangu kama wapo. Yaani kivipi unazungumza hivi?
nywele zao jinsi zilivyo. Nywele mwanangu unazinani namna hii zimenyongolota kama mvuta bangi.
Sasa mama, kila mtu anakuwa na staili yake. Hii kacha hii. Hii kacha.
Ndio kata ndio vijana siku hizi mnavyoita.
Lakini mama, mimi kuna swali nataka nikuulize.
Makubwa. Swali gani?
Kwa sababu kwa kupita hivi nilikutana na mama mdogo Mama Radhia kama sikosei. Na mambo nilimuuliza kwa sababu namuona mama mdogo Mama Radhia pamoja na mama mdogo Mama Asu. Mwenendo wao wanavyoishi Yaani wanaishi tofauti kabisa, kama yani hawaonyeshi kama ni ndugu. Umeona? Yaani maisha yao unaona kabisa yani kama vile sio ndugu. Yaani kama vile kuna kitu kipo ambacho kinafukuta fukuta. Wana tatizo gani?
Hakuna tatizo lolote mwanangu. Wale hawana ugomvi wala hawana nini. Wangekuwa na ugomvi wale wasingekosa kunishirikisha mimi, sina dada yao. Kwa hiyo hawana ugomvi, labda mishemishe tu za kazi ukaingilia. Si unajua tena mambo ya kutafuta sio kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo ukaingilia huko, kila mtu ana mishe zake.
Lakini kama vile mnanificha au unanificha, kwa sababu inaonyesha kabisa maelewano sahihi hamna.
Wewe mtoto naomba ukome. Tena ukome kunilazimisha vitu nisivyovijua. Alafu hayo mambo yako ya kike hayo peleka huko vijiweni kwa wanawake wenzio. Maana sasa na kwenye wanawake unakuwa sio mwanaume. Naomba ukome kufuatilia fuatilia mambo ya mama Razia, mambo ya mama Asu. Huo umbea wako huo peleka huko. Wewe mtoto wa kiume achana na umbea. Sijui umenisikia? Wewe unakuwa kama mtoto wa kike kwa sababu gani? Au na wewe mtoto wa kike sasa nenda huko vijiweni mkapiga umbea na wanawake wenzio huko. Mimi ambaye umbea hapa sitaki kusikia. Kwanza habari za mama Asu sitaki kuzisikia. Habari za mama Razia sitaki kuzisikia. Wale hawana ugomvi, wangegombana wale lazima wangenishirikisha mimi. Pumbavu.
Sasa mama, mimi nimekuuliza kwa ustaarabu, sijakupayukia. Yaani nimekuuliza kwa ustaarabu, nataka nijue nipate jibu. Eh? Lakini wewe unanipayukia, unanifokea. Eh? Kwani kuna tatizo gani au kuna kitu gani unajua?
Tena ukome kuingilia vitu visivyo kuhusu. Wale wangekuwa wana ugomvi, wangenishirikisha mimi dada yao. Kuanzia leo hii naomba ukome kuniuliza uliza hayo mambo, sitaki. Sitaki uje kurudia tena kuniuliza mambo yanayohusu mama Radhia, yanayomhusu mama Asu. Sitaki. Waache kama walivyo watu na maisha yao, na sisi na maisha yetu. Sijui umenielewa?
Sasa mama, kwani hapa kibaya kipi? Mimi nimekuuliza kwa ustaarabu, wewe unaruka, unanikasirikia, unanifokea. Haya, mimi nimekuuliza kwa ugomvi.
Nimesema hivi, sitaki kusikia habari za mama Radhia hapa nyumbani kwangu. Toka! Kwa nini unapenda kunisumbua sumbua? Nimekwambia sitaki kuzisikia, umekangana tu kuniuliza. Hebu ondoka kupeleka umbea wako kule. Inua makao yako peleka kule. Kwa wanawake wenzako ukapiga umbea, mtoto wa kiume unakuwa kama mtoto wa kike bwana. Muangalie kwanza vinywele vyake kama mkutano wa nzi. Mpishege ni. Mama Razia, Mama Razia, Baba Asu. Wana ugomvi ulikuwepo shahidi. Waendege bwana we. Ah. Kifo ugomvi wa panzi, sherehe kwa kunguru. Kajifanye vizuri.
Amjambo.
Hatujambo.
Kwema.
Kwema, sijui ulikotoka huko.
Ah, uko salama tu. Mnatoka wapi?
Tumetoka hapo dukani.
Sawa. Sasa mimi kulikuwa kuna swali nataka niwaulize. Na swali lenyewe linahusiana mama yake na Asu na mama yako. Kuna tatizo gani linaendelea hapa katikati? Maana naona kabisa maelewano tofauti.
Mimi mwenyewe mamangu hata simuelewi. Yaani mama sasa hivi amekuwa na tabia mbaya, mimi mwenyewe hata simuelewi. Juzi nilimwaga kwamba nataka niende kwa mama mdogo. Alikataa kata kata. Akaniambia kwamba mimi yule ni ndugu yangu, sio ndugu yako. Sasa mimi nikashindwa kumuelewa, lakini niliondoka kilazima.
Kwa mimi nashukuru kwa kulijua hilo. Umegundua nini mwenzetu?
Mimi nilichokigundua maelewano hakuna kabisa, kwa sababu naona kabisa yani ule undugu, kusema kushirikiana, siuoni. Na ndio maana nikaona niwaulize nyinyi, huenda nyinyi watoto mnajua.
Mimi kwa ninachokiona hapa, mama mdogo ana shida ipo kwa mama yangu. Mama yangu mimi ndio mwenye tatizo. Na kumfuata kumwambia, mimi sitoweza kwa kweli, siwezi. Mama.
Sasa mimi ningependa kuwashauri, kwa sababu sisi hapa wote ni watu wazima, tushakuwa. Ugomvi wao wazazi basi usifike kwetu. Sisi tuishi vizuri, tupendane, tushirikiane. Umeona? Na kama una jambo lolote ambalo unaweza ukamwambia mama kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea ili kuondoa hizi tofauti, basi unaweza ukamwambia. Umeona? Kwa sababu kuishi hivi sio vizuri.
Mimi mama nishakaa naye na kuzungumza naye kuhusu hili swala. Lakini hakunipa jibu lolote. Cha zaidi alinifokea tu na kunitukana, na msimamo wake ni ule kwamba hataki mimi nikanyage kwa mama mdogo.
Lazia. Yaani bora wewe kuliko nilichojibiwa mimi na mama. Kaniambia mpaka nikue ndipo anambia.
Kwa hiyo alikwambia paka ukue.
Bado mtoto.
Na ndio maana nikasema kwamba sisi kama watoto Inabidi tuelewane. Umeona eh? Tushikamane. Kama kuna chochote ambacho tunaweza tukazungumza, basi tuzungumze. Alafu Radhia, usimhukumu mama moja kwa moja. Mimi najua kitu kuna sababu tu ambayo inasababisha hawa watu wako hivi. Kwa hiyo ukihitaji kutatua tatizo lazima ufuatilie, sawa? Ufuatilie lile tatizo, ukishaliona lile tatizo ujue limeanzia wapi ili ujue unapoanzia kwa ajili ya kulitatua.
Ila kama neno, wewe si ndo mkubwa. Jitahidi basi wewe kumfata mama, mamkubwa pamoja na mamako wewe. Uwaambie labda watakuelewa, maana sisi tumeongea tumeshindwa.
Ni kweli na ni sawa unachokizungumza, ila mimi nimeshakaa na mama hivi, nimetoka tu kukaa na mama, nimemuuliza swala hili, kanifokea sana, kanipanikia sana, sikujua tatizo ni nini. Ndio maana nikamwambia Radhia, usimhukumu mama, huenda kuna kitu ambacho kinazunguka sisi hatufanyaje, hatukijui. Umeona? Kwa sisi kama watoto tushikamane, tushirikiane ili mambo yaende vizuri, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Basi sawa, mimi niwaache muende.
Aya, jioni njema.
Mimi ngoja.
Karibu dadangu.
Asante mdogo wangu za tangu juzi.
Safi, shikamoo.
Marahaba wazima.
Wazima.
Nimekuja mdogo wangu maana juzi ile tulivyokutana kule. Minywele yangu hii. Si uliona ile mibutu mama? Sasa ndo nimesema ngoja niende kwa mdogo wangu leo. Aende akanisuke angalau kiuso kifanye kwatu, maana ujana ninautaka lakini ndio hivyo.
Dada yangu, mimi hata kusuka sijui. Kweli.
Ah, hiyo sio tatizo. Nipe hela niende pale saluni pale. Wakanisuke suke vizuri na mimi kiuso kikwatuke. Niwe kwatu kwatu ngai ngai na mimi. Mama kijana.
Dada yangu umetembea mguu mbaya. Maana sina hata hela.
Uishiwi sababu mdogo wangu.
Kweli kabisa dada yangu, ningekuwa nayo ningekupa.
He. Nilikuwa sijaangalia sijaiona hiyo simu nikajua ndo ile ile. Hiyo simu nyingine. Hiyo nyingine.
Hii simu nyingine tulipokutana kule juzi ile, vuendea ile hela nikaona bora nikakuta nimeandaliwa simu na hela.
Ile nyingine iko wapi unipe na mimi angalau nibadilishe kiswaswadu hiki nifanye kupalaza na mimi ninateleza tu.
Mwenzangu, ile simu nimempa binti yangu.
Ai. Mtoto mdogo ukampe msimu wote mkubwa ule.
Nimempa, angalia naye dunia ulimwengu unavyoenda.
Baadaye unipe angalau mimi dada yako au umpe mama Lazia kidogo inastahili. Mtoto mdogo akampe simu yote ile.
Maana nilikuwa namwazia kweli, kasa ipo siku tu nimtafutie simu naye.
Hem, tuachane nayo. Kuna siku nilikutana na mama Lazia kule, akaniambia Lazia yupo huko. Bado yupo?
Lazia alikuwepo. Ameondoka ni sio hata muda mrefu.
Kaondoka leo.
Nilikaa naye hapa hapa.
Ai.
Yaani sasa hivi sio hata muda mrefu.
Ai.
Mkubwa huyo.
Hey, mwanangu wangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Umerudi.
Nisharudi.
Umemfikisha.
Nahisi saizi kashafika kwao.
Aya, afadhali.
Haya. Mama mkubwa, mimi nipo ndani eh.
Aya mwanangu.
Haya.
Yaani wewe unayaweza wewe.
Kwa nini dada?
Yaani kumchukua Lazia akae hapa siku 4 zote hapa nyumbani kwako. Yaani ujionee huruma wewe kuangalia yote jua lako, mvua yako, eh? Vumbi njiani linavyopuliza sasa hivi. Lakini wewe unatembea tembea unahangaika kuitafuta shilingi. Ili ufanyaje? Ufanye maendeleo kwa ajili ya familia yako. Ukamchukue mtu umweke hapa nyumbani ufanye kazi ya kulilisha. Mama yake mwenzako pesa zake anafanya maendeleo. Wewe uko hapa hapa unalilisha jitu tu, ulipe hela sabuni ya kuoga, kufua, kula, mafuta ya kupaka ununue naye apake hayo hayo, anaopaka mwanao asu naye apake. Ungejua usingeyafanya hayo.
Ni mtoto tu kama watoto wengine. Huyo ni mtoto wangu.
Dada yako ana vikundi. Yupo kwenye vikoba. Kwa hela zake mwenzako anafanya maendeleo. Vikoba yupo.
Vikundi vya kufa na kuzikana yumo. Usijui hospitali siku kumefanyaje, sijui sherehe zimefanya nini yumo. Haya mambo ya michezo haya ya upatu haya. Mimi mwanzo hata mchezo wa 500 500 kila siku sina. Mwanzo ana michezo mpaka 10,000 kwa wiki moja tu. Na sio mmoja, michezo hokwa. Anacheza yule bibi. Sasa wewe ukamchukua mtoto wake, ukampunguzia wewe bajeti za kupunguza ili amlishe mtoto wake, unapunguza bajeti zako wewe za kufanya maendeleo umlishe mtoto wake.
Kawaida tu hayo dada. Ni mtoto tu kama binti yangu.
Unaona kawaida tu.
Dada yangu huyu nimemjua mimi.
Light kama ungejua au ungeingia kwenye moyo wa yule mwanamke, namuita mwanamke, yani yeye anakuona wewe kama sio ndugu yake. Mama Lazia ana roho mbaya yule. Ana roho mbaya yule. Hakupendi. Hivi unavyohangaika kufanya fanya biashara hivi na hivi nini, roho inamfanya hivi, roho inamchukucha, nafsi inamninginia. Hata kidogo upate maendeleo wewe.
Kwa dada yangu yule tunavyoishi mimi na yeye, mna kabisa sasa siamini.
Kwa mimi muongo nimsingizie.
Yaani kwa jinsi tunavyoishi mimi na dada yangu. Yaani siamini hata kidogo. Kwanza hawezi kunifanyia kitu kama hicho.
Sasa kwa taarifa yako silolijua. Vile vijisenti unavyompa akikwambia mdogo wangu leo mimi sijala, njaa inaniuma, ukimpa vile mwenzio kwa Kalumanzila. Ush.
Ah, hamna. Yaani aniendeze kwa watu ambao kwa wale watu waganga sijui wananiliu. Hamna, hawezi dada yangu.
Yani hivi ninavyokuambia hapa tunapoongea mimi na wewe, mtaa mzima huku kote huku kote huku wanajua.
Kwa dada yangu hata siamini kwa kweli. Labda kwa wengine au maneno tu ya mtaani, lakini kwa mimi anifanyizie, ah, hamna, hata siwezi kukubali kwa kweli. Yaani haipo tu.
Ana vitu vibaya kibao, anakutangazia ushenzi chungu mzima. Yaani yule si mtu, yule sio mtu wa kumsaidia. Usinione mimi naingilia labda kwa sababu mimi bibi Inamu sijazaliwa tumbo moja na nyinyi. Mimi nyinyi wote wadogo zangu. Lakini mmoja akiwa na tofauti lazima mimi niongee, roho inaniuma kama dada yenu.
Haya, haina shida dada yangu, labda tafanya upelelezi wa taratibu.
Haya mwaya, maana nisije kuonekana mimi mgombanishi. Maana mimi nimezaliwa peke yangu kama moja kwenye mfuko, kwenye tumbo la mama yangu. Nyinyi wenzangu mmezaliwa wawili. Alafu wanawake mkikaa mnajadiliana, mimi sina mtu wa kujadiliana naye, utanisikiliza mie, nitaonekana mimi mtu wa fitina bure, nataka kuwagombanisha na udugu wenu. Ngoja niwaache muendelee na udugu wenu mama. Haya, ngoja mimi niende.
Haya, karibu, mimi nashukuru.
Haya.
Ngoja tuandae vya jioni.
Haya mwaya. Nikatafute fundi kwa majirani nilazimishe ushoga huko nikasome.
Hamna dada, siku nyingine.
Haya mwaya.
Dadangu ni mbea huyu.
Haya mdogo wangu. Wapi?
Natoka gengeni.
Maana unavyoniona hapa mimi mguu huu nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Kuna nini?
Yaani niloyakuta huko usinione nimechoka dada yako. Niloyakuta huko kwa mama Asu mazito. Yaani nimechoka mwili mpaka na roho. Nimejibeba nilikotoka, maana juzi alinikuta, tulikutana njiani kule nimefunga mibutu yangu kichwani. Nikasema leo ngoja nibane hivi, nikifika pale mdogo wangu akanisuke. Nafika pale kusuka au siwezi, naomba basi hela unipe. Niende na mimi nikasuke saluni. Ah, leo mipango yangu haiko sawa. Nikamwambia sawa. Kilichoniuma zaidi, nakaa kidogo namuona lazima natoka ndani miguo hii. Yaani wamemgeuza mfanya kazi pale nyumbani Lazia. Kufua mama, mijombo nimekuta kashakosha, minini, nguo, yani kilichoniuma zaidi nguo mpaka ya ndani. Mdogo wetu ana roho ngumu yule. Mtoto wa ndugu yake kwenda kumfanya kazi. Yaani nimeumia mdogo wangu. We acha.
Basi usimalize maneno dada. Mimi yule ananijua vizuri. Kwani anijui? Ananijua vizuri. Mimi sionage hasara mwanzo kumtega makofi mbele za watu. Na naweza nikamtandika hata mbele ya mabwana zake. Kwa hiyo ananipaga shida yule. Mimi yule anishughulishi na wala anishindi. Mimi nitabaki na umaskini wangu na yeye mwacha baki na hivyo visenti vyake. Upo eh? Mimi aniumizi kichwa. Ila mtoto wako Lazia ndo anonisumbua sana mimi. Laiti angekuwa ananijua katika moyo wangu, bora hata angekuwa anakuja kwako.
Hata mimi sipendi tena, roho inaniuma sana. Cha ajabu kingine anachokifanya yule mwanamke. Nimefika pale kusuka hawezi.
Ana simu nyingine kubwa hii mama anatumia. Nikamwambia mdogo wangu naomba unibadilishie hiki changu hichi kiswaswadu nigee ile nyingine basi. Oh, nyingine ninampa mwanangu. Hivi kweli wakumpa asu atembee na nani na tachi lile kubwa lote, sisi wa dada zake hatuna. Bora tange nipa mimi au angekupa wewe dadake kidogo, sisi wakubwa.
Sikiza dada, nikwambie. Mimi yule mdogo wangu, lakini mambo anayoyafanya mimi sio kama nalizika. Na sidhani kama mimi ananikomoa wala nikomoi. Mimi kama maskini nitabaki kuwa na umaskini wangu. Yule pesa anazopata sijui ananunua majini, sijui ananunua nini, hata sijui. Mimi mwenyewe nikikwambia yule, hata nikimwambia nina njaa, mdogo wangu yule anashindwa hata kunitumia 2000 au kumtuma mtoto buku hii naenda kapike.
He.
Yule unavyomuona. Sasa unavyoniambia mimi habari kama hizo, sioni ajabu.
Sasa kwa taarifa yako niliyoyasikia kutoka kwa yule mdogo wetu, mtaani kote anatangaza kachoka kukulisha wewe na familia yako, kila siku kaa kukaa kuombaomba. Anapokutangaza vibaya mdogo wangu, wewe unasema kweli hakupi hata hela kula? Hujawahi kumwomba wakati anatangaza kila siku, wewe unamwomba hela kula? Anahangaika akikutana na wewe njiani, akikutana na wewe wapi, siku anaamua anajibeba na kuletea mizigo ya chakula nyumbani. Leo unasema hakusaidii chochote? Ai!
Mimi yule anisaidii kwa lolote. Yaani ninachokwambia niamini, anisaidii kwa lolote. Unavyomuona pale pale mtaani kwao anapokaa pale. Mzuri yeye. Kula anajua yeye. Kuvaa anajua yeye. Kila kitu usafi anaujua yeye. Usafi wenyewe mpaka waende watoto zetu. Mvivu mvivu kufuru. Kila kitu mpaka afanywe na watoto pale nyumbani. Na ndio maana namng'ang'ania Lazia kila wakati, anamwambia Lazia aende.
Sasa basi ndio siku ufungie kazi ukamkomeshe akome kumgeuza lazima mfanya kazi pale nyumbani. Wale wote watatu, yule mwingine kazi yake yuko hapa kupalaza tu pie apie apie, yule mwingine ndio Yani kupika, kufanyaje, kila kitu ni lazia.
Hivyo unanijua vizuri dada.
Lo, imeniuma. Sema ndo umasikini nitafanyaje, sina uwezo. Lakini light kama ningekopo ndo nina uwezo, ningemwambia Lazia, haya sasa hivi tuondoke.
Anasikia Lazia? Lazia sikii. Ila mimi mwenyewe ndo nitaenda kumwashia moto. Nitaenda kumwashia moto na atakoma kumchukua chukua mwana. Mimi naishi maisha haya ya kupita naomba omba. Mara leo nimeomba buku, mara nimeomba 500 ndo napika ninakula. Na watoto pale nyumbani hata kunifikiria nifikirie. Mdogo wangu anachezea hela, unajua anachezea hela. Kama hivyo anapita kubadilisha misimu. Eti simu unamwambia nipe mimi. Maskini kama mie, nitamsaidia nini? Haya.
Sawa mdogo wangu, maana hapa mwenzako tena nisharubujuka tena hapa, mwili wote umechoka, yani hata nguvu vile sina. Yani kama ningekopo ndo na hela, saizi ningechukua pikipiki mpaka nyumbani. Yani mwili wote hombozo, hauna kazi.
Wala usijali dada.
Hombozo.
Yule mimi nitamfanyia kazi, ananijua. Baba, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama.
Karibu sana.
Asante. Baba, mimi nimekuja kukuambia kuhusu masuala ya mtoto wako Mama Asu. Naomba umwambie mwanao. Mimi sipendi habari ya kunifuatilia fuatilia. Kama masuala yake hivyo viela viela vyake anavyovipata ndo vinamfanya nidharau mimi, mimi sipendi. Anapita anakaa anatangaza tangaza ananisaidia mimi, ananisaidia nini mimi yule? Kwa msaada gani anonipa mimi mtoto wako? Kila siku ananitangazia mabovu. Mwanangu anamchukua anaenda kumfanyisha mikazi kama punda kule. Kuuliza yeye ana hela. Kama hela za kwake yeye, mimi sitaki kabisa, sitaki aniumize kichwa. Na ananijua. Na wewe mwenyewe baba unanijua. Siku nitamtia makofi utakuja kukasirika nakwambia.
Sababu nini? Labda kuna kisa fulani mmegombana na hivi.
Mimi mwenyewe sijui chochote. Nashangaa tu mwanao anapita anatangazia tangazia mambo ya kijingajinga. Sijui hata sababu, na sijai hata siku moja kugombana naye au kukaa kujibizana naye majibu machafu. Lakini nashangaa tu anapita kunitangazia tangazia mambo ya kijingajinga. Au kwa sababu ananiona mimi maskini, kwa sababu ananiona mimi sina hela.
Sasa ninafikiri wewe ndio mkubwa, au sio? Ingebidi utumie busara tu, kwa sababu vijana wa sasa hivi ndio kama unavyojua. Au sio? Sasa mtu mkubwa ndio anatakiwa uwe na hekima fulani. Pengine wewe ukitengeneza mazingira hayo mnaweza mkaenda sawa.
Mimi mambo ya kuniambia sijui ndo mkubwa, sijui mambo ya busara, mimi mambo hayo siyataki. Nakwambia kabisa mimi mwenyewe unanijua kama kichwa changu kiko kama mwendawazimu.
Mimi si nikushauri tu.
Hata kama baba mwanao kazidi, sasa mimi dharau sipendi. Siku atakuja kukulalamikia hapa, atakuja analia.
Mama hapa kuniambia mkubwa, sijui niwe na subira, sijui na nini, sitaki mimi. Sitaki anionee eti kisa mimi mkubwa. Kama ananijua kama mimi mkubwa, sitaki anitangazie mabovu. Mimi ndo naondoka.
Mama mkubwa. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Ah, vipi zetu na mibegi ya hela?
Ah, ili begi. Hamna.
Mmetubebea zawadi?
Ah ah, hizi nguo tu.
Na nguo shu.
Hamna.
Hizi nguo ulizozibeba unakuja kukaa, umemletea lazia hizo nguo.
Na siku mbili naondoka kuta, si unajua nilivyokumisi mamangu.
Sikiza nikwambie. Mimi hali yangu mwenyewe unaijua hapa nyumbani. Sawa? Na hali ngumu hivyo mimi mwenyewe na mwanangu ndo tunaishi tu hivyo hivyo tukiugumu ugumu. Haya, umekuja mamako kakupa chochote kitu? Sasa kumbe tutakula nini hapa? Alivyokuambia uje. Hebu mpigie simu. Mwambie mama mkubwa anakuambia tutumie la kula, yeye huko nimemkuta hali mbaya.
Haipatikani.
Mpige tena.
Haipatikani.
Usichoke, piga tu.
Hapatikani mamkubwa.
Itakuwa kaizima kusudi. Anajua tu kama wewe ukija huku lazima nitamsumbua hela kula. Kwa sababu hali yangu anaijua. Na ndio maana kaizima hiyo simu kusudi. Sasa nisikilize. Kama umekuja hapa kwa ajili ya kuja kunisalimia, bibi ushaniona. Na kuomba begi lako uondoke. Na kama umekuja hapa kuja kutembea uje na hela kula. Kama hela kula una, hapa kambi imekushinda. Mimi mwenyewe maisha yangu mabovu, kula yangu na mwanangu naijua mwenyewe. Cha kuja kuniwekea mzigo hapa kitu gani? Sina hela mimi ya kukulisha wewe. Nadhani umenielewa. Kama umekuja mara moja kuongea tu jioni uondoke. Ingia ndani kakae, kaeke mfuko wako, baadaye beba koba lako uondoke. Kama umekuja kuweka kambi hapa bila hela ya kula hapa kwangu ukai. Mimi mwenyewe maisha yangu najua mwenyewe magumu tu. Wewe nilikwambia nini? Nimekwambia mpigie simu mamako akupe hela uje kula hapa. Hapa utii mkono.
Mamkubwa.
Haya. Kwenda kwa mamako, mpumbavu wewe. Mpumbavu nini? Hebu naosha maji. Hali sasa hivi ngumu. Hebu nani naosha hapa?
Unafanya sio vizuri. Mama yake akupenda, mbona unapokea? Mbona unapokea? Hapo mwanae anakula unamnyima chakula, sio vizuri.
Koma. Ameshiba nayo mboka. Sio vizuri. Mimi nitafute nimlishe yeye. Mama yake ila anafanya kazi ya kununua misimu mikubwa. Kwa mimi sitaki kuchomea sehemu kubwa au mimi sitaki tatu.
Hata kamera sio vizuri.
Mbwa we. Pata basi uchizi mwenzio huko. Sasa hivi hali imekuwa ngumu kwa kila mtu. Yeye hela anapata kila siku, anafanya kazi ya kuchezea hela. Anabadilisha misimu kama kitu gani? Kwani mimi sitaki simu kubwa? Tena ukome nawe kama umekasirika haya. Nitakukomesha. Ubaba huu nawe huli. Si umeshiba eh? Haya, tukae sasa tuangaliane. Tuangaliane. Nini sasa unaangalia huko? Tazama domo lako alivyolinyulula. Wewe ndio utalisi roho ya mamako mdogo. Nyo, upande mwema upande mnafiki.
Mamkubwa mama.
Kafanya nini?
Yaani mama alichonifanyia mamkubwa sijakipenda kabisa. Na ndio maana mamangu siku ya kwanza nikakuuliza, wewe na mamkubwa mnaishi maisha aina gani? Ukaniambia mpaka nikue. Kwa hiki kilichotokea leo sijakipenda kabisa na sijafurahishwa nacho mamangu.
Hata siamini.
Hata ananiambia, "Oh, unakaa siku ngapi?" Hivi mama mamkubwa kunizamina nakaa siku ngapi? Basi kama vipi mpigie simu mama yako akutumie hela ya kula. Sasa alichonifanya chengine, eti ule umefika ule muda wa kula. Eti mimi nakula tu, anachukua mkono wangu, ananisigina kwenye michanga, ananisigina kwenye michanga.
Dada yangu huyu unayemjua mimi.
Amenisigina kwenye michanga tena kwa nguvu, ananifanyia hivi kabisa.
Ama kweli fadhila ni fadhili mbuzi. Ya dada yangu wema wake, yani wema wangu wote ameusahau. Nilokuwa namfanyia mimi. Leo kukutoa mkono wako wewe kwenye chakula.
Ndio hataki nile. Wewe mwenyewe si ndo unamuita dada yako.
Kweli nilokuwa naambiwa nimeanza kuiamini. Sasa sikalianzisha. Subiri nakuja. Baba, mimi nimekuja. Shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama tu za hapa nyumbani.
Nzuri. Vipi, mbona huko?
Baba, mimi na tatizo.
Ah, tatizo gani?
Kitendo alichonifanyia dada yangu Mama Lazia sijakipenda kabisa. Sio kumnyima mwanangu chakula. Kwa kufikia hatua mwanangu anamega chakula, anamchukua mkono anamweka chini, anamfanyisha hivi kwenye mchanga ili asile chakula chake. Mambo mangapi mimi namsaidia. Kwa kweli kimeniuma sana hicho baba.
Sasa sikia. Naona haya mambo yatakuwa makubwa haya. Haya mambo yatazidi. Nenda waambie dada zako wote na wadogo zenu, jioni nina kikao na nyinyi, maana naona sasa mambo yatakuwa makubwa haya. Sawa?
Kabisa baba, tunaomba utufanyie tu hivyo kwa sababu nilokuwa nayasikia inaweza kuwa ni ya ukweli.
Haya. Yani nenda kawaambie, maana hii hali si nzuri. Kwa nini mnagombana ndugu kwa ndugu jamani?
Aya, asante.
Haya. Wanangu nimewaita. Na kama nimewaita ni kutokana na wanafamilia, wana ndugu na gombana gombana. Hivi ni kwa sababu gani nafikia hatua hiyo? Ikiwa nyinyi wana ndugu mnaanza kugombana, hamjui kwamba mnakaribisha adui? Mtu wa pembeni anatumia nafasi hiyo hiyo. Kwa nini mgombane? Sasa nataka kujua ni nini kinachowafanya nyinyi mgombane. Naomba kila mtu maelezo yake hapa ili niweze kufanya maamuzi. Haya, karibuni.
Baba, kipo ila bado hakijajulikana. Ndio maana tulifikisha kwako leo ili tujue.
Toa sauti, sisikii vizuri. Haya.
Kipo chanzo cha kugombana mimi na dada na dada zangu hapa. Leo imebidi nije tukiongee tujue chanzo ni nini. Mimi roho inaniuma kwa maneno ninayoambiwa kwamba mimi na dada yangu tulitoka tumbo moja, kwamba yeye hapendi niwe hivi nilivyo, na ikiwa kila kitu mimi namsaidia, matatizo yake yote akinielezea mimi kama na uwezo baba namsaidia, wala haina shida. Lakini leo hii maneno ninayoambiwa, naambiwa kwamba anatamani, yani sio kama anatamani, yani anatamani tu jinsi nilivyo hivi tu, na kutaka pia ni kila kitu kivurugike kwangu mimi.
Anafikia paka hatua anaendea kwa waganga wa kienyeji hawa wa madawa madawa. Mimi leo ikaniuma sana baba. Familia nailea, naisaidia kitu. Kwa nini dadangu mimi anifanyie hivyo? Sasa leo aniambia papa tatizo langu mimi ni nini, au nilichomkosea ni kipi? Kumsaidia au kuna mengine? Na kinachoniuma sana, mtoto wake akija kwangu nakaa naye tu vizuri. Lakini mwanangu mimi akienda kwake anafikia hatua anamnyima hadi chakula anachopika dada yangu. Anamwambia kwamba umekuja na kitu chochote hapa kutoka kwa mama yako? Hamna, sijapewa. Basi rudi kule kule ukale kwa mama yako. Ina maana mimi mwanangu mimi akikanyaga kwake asile, mbona kwake mimi namtunza vizuri? Sasa ndio hapa niambie, ndio maana kimeniuma sana. Na jinsi nilivyomweka rohoni. Siri yangu tu baba. Yaani dadangu hafai kabisa kunifanyia mambo kama niliyoyasikia. Na kama kweli anafanya hivyo baba, aniambie hapa tatizo, yani nilichomkosea kikubwa ni kipi?
Ehe. Nimepata maelezo yako.
Kweli baba, hapa lipo. Na mimi nina haki ya kumnyima kula mtoto wake. Kwa sababu mtoto wako kila akikaa ananitangazia mimi maskini, ananisaidia, mimi fukara. Kama mimi maskini aniache na umaskini wangu. Umeona wapi mtoto wa tajiri akale kwa maskini? Ndio maana namfukuza akale kwa mamake. Na hakuna kinachoniuma kingine kama kupita kunitangazia mambo ya kishenzi, mambo mabaya.
Haya. Mimi nimewasikia. Sasa we dada mtu, we ndio mkubwa. Hebu nielezee kuhusiana na hawa wadogo zako. Kulikoni? Unatambua lipi au unafahamu nini chanzo chake na kila kitu?
Mjomba, kiukweli hata mimi hapa yaani sijui kabisa kama hawa mabibi wana ugomvi. Maana nikienda kwa huyu Mama Lazia tunaongea tunacheka, hajawahi kunisimulia. Nikirudi kwa Mama Asu tunaongea tunacheka, hajawahi kunisimulia tatizo lolote yeye na dada yake. Wote hawajawahi kuniambia. Kwa mimi hata hapo unavyoniambia si wana ugomvi ndio kwanza ninasikia hapa. Yaani yote ya kwangu mimi mageni. Ndio naisikia leo mjomba.
Muongo, kuna kitu tu hapa kinachoendelea. Sikiliza baba, nikwambie. Hizi chokochoko zote zinazotokea hapa hizi, yeye ndo chanzo. Yeye ndo akija nyumbani kwangu ananiletea maneno. Ananiambia kwamba mimi Mama Lazia hataki nikanyage nyumbani kwake. Nikienda nyumbani kwake namtia hasara. Mtoto wangu mimi akienda kutembea namfanyisha kazi kama punda. Sasa mimi nakwambiaje baba, mtoto wako sitomsamehe mimi mpaka nakufa. Na yote hayo kayaleta yeye huyu.
Kuna kitu hapa. Mtu mzima mie najua. Najua kuna kitu hapa ambacho kinachozalisha mambo yote haya ya ajabu ajabu.
Baba, hapa kuna kitu kweli kipo.
Haya, ongea haya.
Mimi maneno yote haya niliyoyasikia nimeambiwa na dada yangu hapa. Kuna siku nimetoka kwenye mishemishe zangu nimekutana naye njiani. Akaanza kunielezea kwamba dadangu mimi nilozaliwa tumbo moja anipendi, ananivurugia mambo yangu. Lakini mimi huyu dada nilimkatalia, nikasema kwa dadangu mimi hawezi kunifanyia hata siku moja mambo kama hayo. Jinsi tunavyoishi sijawahi kumkosea. Nikamkatalia kata kata, akaniambia wewe yafanyaje? Kama uamini haina shida, lakini nikamwambia nitayachunguza. Lakini siwezi kuafiki hata siku moja. Dadangu ninavyompenda, tunapendana vizuri na tunasaidiana mambo mengi. Sasa ndio leo tu atuambie hapa aliyatolea wapi.
Kama nilivyowaambia kuna kitu hapa kishakigundua. Tunakwenda kiutaratibu tu unavyotakiwa. Tatizo liko hapa. Hili tatizo hili liko hapa. Sasa hebu niambie, wewe ndio mkubwa. Alafu unafika mahala unaleta mambo ya uchonganishi. Maana yake nini? Hebu nieleze kwa makini. Hapa sasa hivi nimekuuliza ukasema sijui sijui sijui. Kumbe wewe ndio mnafiki. Nieleze kinagabaga. Sitaki masiara.
Wadogo zangu, naomba mnisamehe. Mjomba, we mwenyewe unajua
Najua ni.
mimi nimezaliwa peke yangu kwenye tumbo lako ambaye ni mama yangu mimi. Kwa hiyo roho yangu ya chuki
Nilikuwa najisikia vibaya sana nikiwaona wenzangu wako wawili kwa mama yao.
Nyamaza hapo, unaendelea watirafishane nyamaza.
Hapana mjomba wangu.
Ila
Ni roho tu ile mwenyewe tu ya chuki, yani nilikuwa naona wenzangu wakiwa wawili wanashauriana, mimi nimezaliwa niko peke yangu, sina mtu wa kushauriana naye. Na pia wenzangu wamezaa watoto wa kike, mimi nimezaa na mtoto wa kiume akitoka asubuhi kurudi nyumbani jioni. Kwa hiyo nilikuwa naona yani bora niwagombanishe hawa ili mmoja atoke kule aungane na mimi tuwe kitu kimoja na mimi.
niko mpweke, uko mpweke, wewe una upweke gani wewe? Wewe mimi nimekulea marehemu mama yako kakuacha mdogo kama ule mshiko huyo. Nimekukuza mimi, umekuwa na haya, alafu hii tabia imetokea wapi wewe?
Kwa hiyo mjomba, naomba msamehe sana.
Hakuna cha kusamea hapa. Namna hii mambo gani haya? Nimeshakwambieni mambo kama haya mnaruhusu watu waje wapenyeze hapa. Wafanye mambo yao, ijulikane kwamba nyinyi mnagomba. Na kwa nini mgombane pasipo sababu? Watu wazima nyinyi. Maana yake nini? Sasa nyinyi wakubwa mnafanya, hawa wadogo wafanyaje? Alafu mimi sijafa. Nikifa si nitaishi kweli eh? Sitaki kusikia habari hizo. Na hasa wewe.
Nisamehe sana mjomba wangu, wadogo zangu. Naomba msamehe sana dada yenu. Nimekosa. Sitarudia tena.
Ukusamehe nani? Utasamehewa pale utakapoacha mambo yake ya ajabu ajabu ajabu.
Tumeelewana mjomba, sitarudia tena.
Sasa nisikilizeni nikwambie. Tabia kama hii kuanzia leo ife. Ife kabisa, sitaki kusikia habari. Sijui mnanisoma, mnanielewa? Sitaki kusikia siku nyingine ijirudie hii hali. Sitaki kusikia kabisa. Msinichafue, mshanichafua kweli kweli. Na hasa wewe mkubwa. Wewe ndio tu wa kutegemewa, alafu wewe ndio unaanza kuvuruga. Maana yake nini? Hivi mimi ningekulea ovyo ovyo wewe ungefikia hatua hiyo? Tunataka kuharibu nao wengine wadogo. Maana yake nini? Na hiyo miwani yako hiyo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sitaki. Sijui mmenielewa? Nataka mpeane mikono, msameheane hapa. Ili isije kajirudia. Na ole wenu ikisha kujirudia hii hali, mtanijua mimi nani. Tumeelewana mpaka hapo? Haya, peaneni mikono hapo.